Aliye mbele ni shabiki wa klabu ya Simba ambaye yupo single, hajaoa mwaka takribani wa 9 na anatafuta mwenza wake ambaye atakuwa shabiki wa klabu ya Simba, atakwenda naye kwenye hamasa, atasafiri naye mikoani kwa ajili ya Simba yake. Hivyo kama we binti mdada shabiki wa klabu ya Simba upo free, nafasi iko wazi. Twende kwenye mchezo. Najua unaitwa sana, twende kwenye mchezo. Nilikuuliza swali la kwanza kwamba tarehe 19 Simba ni underdog kwa Yanga. Hukulipa majibu kamaliza ukahamia kwa story nyingine. Nyinyi ni underdog kwa mbele ya Yanga? Kwa nini sio underdog? Na mshafungwa mara tatu mfululizo hapa.
Sisi tumefungwa, naweza kusema kweli sio underdog. Tulifungwa lakini kutokana na changamoto za hapa na pale. Sisi msimu ulioisha sisi tulikuwa tuna supermarket wengi. Nikisema supermarket na maisha maduka. Ukiwa dogo duka lilikuwa kubwa supermarket. Sasa hayo yote tumeachana nayo. Tumeachana nayo, tumejiandaa vizuri. Na tumejiandaa vizuri. Yaani tumejiandaa kweli kweli kama mechi ya kile kafu ile nini ingawa Tuliwasumbua Yanga kiasi kile na wachezaji wetu hapa pia walikuwa hawajashikamana, hawajajuana.
Ngao jamii.
Lakini sasa hizi ninavyokuambia hatujajipata bado, ila tayari wachezaji wameshaanza kujuana wenyewe kwa wenyewe. Hata akipiga pasi anajua anampelekea fulani, nani anakaa sehemu ile, nani anakaa sehemu ile. Ndio maana nakwambia tarehe 19 Jumamosi, mimi Kinyago Tabata nawaaminisha wana Simba wote waje Benjamin Mkapa. Yanga achomoki kwa namna yoyote. Sisi ndio wenyeji, sisi ndio wenye nchi. Wao si wananchi, sisi ndio wenye nchi. Yaani kama kuna wanajeshi wanasema kuna JKT, JWTZ na JKT. Sasa je, sisi ndio JWTZ. Sisi Simba ndo top. Sisi ndo wenyewe. Sisi ndo tunaamua Yanga leo mkalale chumba kile, kesho mkalale uani, kesho mkalale koridoni. Sisi Simba. Sisi Simba. Kwa hiyo na mimi Kinyago Tabata naomba wana Simba wote Dar es Salaam, mikoa yote tunawakaribisha Benjamin Mkapa tarehe 19, Yanga achomoki. Tuje tuchukue pointi 3 kwa Yanga. Yanga ndo anaanza rasmi kupoteza mechi kwa Simba. Pointi 3 anaachia na goli za kutosha. Nikisema goli za kutosha kuanzia 2 kwenda juu. Bila shaka Ateba lazima aingie kambani. Ateba lazima aingie kambani mapema. Kwa hiyo wana Simba, mimi Kinyago Tabata na waombeni. Hatuwezi kusema tutashinda hii mechi tukiwaachia wachezaji wenyewe pasipo sisi kwenda kusupport. Tunahitaji uitikio wenu mzuri na mkubwa. Tujae Benjamin Mkapa, tukateni tiketi kwa wingi, tukaisupport timu yetu. Kama umeamua kushabikia Simba, shabikia Simba, usiwe na matabaka hapa na pale. Kwa hiyo mimi Kinyago Tabata nawakaribisha Benjamin Mkapa, bila shaka njoeni kwa mahaba yote. Vyakula vipo pale, msihangaike njaa, watu wanauza vyakula tena bei nzuri kabisa. Njoeni na hela zenu, tuangalie mchezo wetu mzuri, tuchukue point 3 kwa Yanga, bila shaka tuache nani.
Gamondi amefunga Simba mara nyingi hapa katikati. Alifungwa yeye Tanga, Simba yeye ilimfunga kwenye ngao Tanga. Lakini baada ya pale Gamondi kashinda mara 3. Kaifunga 5 Simba kwa 1. Bango likawekwa, Robertinho akafukuzwa. Akaifunga Simba goli 2, Benchika akiwa kocha. Baada ya msimu Benchika kaandika barua ya kuomba kwenda kushughulikia mambo ya kifamilia, akaondoka. Msimu huu ngao jamii tayari Fadlu kashalambishwa sumu inaitwa Nabi, inaitwa Gamondi, kafungwa goli 1-0. Gamondi ni tatizo kwa Simba kushindwa kupata matokeo kwenye mechi za dabi.
Hapana, Gamondi sio tatizo. Unaona kwa Sisi tatizo sisi shida kubwa ambayo kama nilivyokuwa nimetoka kusema, tulikuwa tuna supermarket wengi ambao sasa tumeshaachana nao.
Tatizo ni nini?
Lakini sasa hizi tuna wachezaji kweli kweli. Ninakwambiaje, kikosi cha Yanga kile, sisi unajua viongozi wa Simba kwanza nawapongeza. Nawapongeza mno. Yaani viongozi wangu cabinet nzima kuanzia Mo Dewji na wote hawa. Nawapongeza. Yaani usajili waliofanya wa kibabe. Yaani sisi tuna malengo ya mbali. Kwa hiyo hili Yanga ni daraja sisi kwetu. Hakuna mchezaji wa Yanga unavyoona wewe yoyote yule ambaye anaweza kaja Simba kaanza. Mchezaji wa Yanga yoyote unayemjua wewe
Hawezi kuja kwenye kikosi cha.
Simba kaanza, hakuna.
Tufanye majadiliano, tuanze. Diarra hawezi kucheza kwenye kikosi cha Simba
hata kidogo. Yaani kwa kikosi cha saizi atamweka benchi nani?
Camara au?
Hata kidogo, hata kidogo. Hata kidogo. Yaani ni mbingu na ardhi. Hawezi.
Yao yao hawezi kumweka benchi Kapombe.
Hata kidogo, hata kidogo. Mimi nakwambiaje?
Shabalala na Boka, Shedrack Boka.
Hana uwezo huo, hana uwezo huo.
Baka hawezi kucheza Simba.
Hana uwezo.
Huyu Baka beki wa nchi.
Mimi nakwambia sisi mipango tumefanya mikubwa, sisi tumeangalia mbali.
Kwa hiyo maana yake hata Job hawezi kucheza Simba.
Hata Job hawezi kucheza Simba. Mimi nakwambia sisi hawezi.
Stephane Aziz Ki
Yaani labda Labda kwa kipindi kile sio saizi.
Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua.
Hata Pacome.
Prince Mpumelelo Dube.
Hakuna. Dube anaweza. Kweli. Dube kidogo hapo ni Dube.
Prince Dube anaweza kaingia kocha Simba.
Anaweza kaingia.
Kwa nini anaweza kuingia na wengine wameshinda?
Lakini akatokea bench kama kawaida. Kwa jinsi tulivyo na watu anaweza kaingia lakini akatokea bench. Akatokea bench. Kabisa kabisa.
Kuna namba 17 Simba, kuna namba 17 Yanga.
Namba 17 ya Simba inaimbwa sana, namzungumza Debora Fernandez Mavambo. Namba 17 ya Yanga ni Clatous Chota Chama. Kwako kwenye hizi 17 mbili mpaka sasa hivi michezo mitano mitano hii inaenda sita, nani kanawirisha sana na nani unamtegemea kwenye dabi anafanya vizuri sana?
Ya wote wachezaji wazuri. Mwamba Lusaka siwezi kumbeza, mchezaji mzuri sana na hatari na machachari zaidi. Anajua anachofanya. Msimu michezo ndio yeye ambaye ametufikisha robo finali takriban mara 5 mfululizo. Mwamba Lusaka lazima nimheshimu, atabaki kuwa mchezaji mzuri tu. Na naamini huko alikwenda ataisaidia sana Yanga yake. Lakini mimi na Fernand Debra, bila shaka naamini Debra bwana mdogo na ana kitu zaidi na atafanya makubwa sana kwenye nchi hii. Watu wamwaminie, atafanya makubwa mno bila shaka. No doubt. Debra tunaye, na washukuru viongozi waliona mbali kutuletea huyo mchezaji. Ni hatari sana. Na Watanzania wajue kabisa atatufikisha mbali bila shaka.
Joshua Mutale kama hajakolea hivi, lakini akiwa na Power Dynamos ya Zambia kwenye michezo miwili dhidi ya Simba wakati ule alimpa shida sana Shomari Kapombe. Kwa watu wakaitegemea usajili wa Mutale utakwenda kulipa haraka sana, lakini Joshua Mutale kama bado anakuja afu inatoka, unaweza kumzungumzaje Mutale hasa kwenye mchezo ambao tunakwenda tarehe 19?
Mimi nasema Watanzania kwanza na wana Simba kwa ujumla tusimbeze Joshua Mutale. Joshua Mutale mchezaji mmoja hatari na mzuri. Yani wana Simba kwa ujumla, mimi Kinyago Tabata na waomba tusimbeze Joshua Mutale. Joshua Mutale ni mchezaji, ni kifaa chetu kile. Tumpe nafasi, tumwache kwa sababu yani tumwache kabisa, yani tusimzungumzie kwa mabaya, tuende kumpa motisha. Tumemuona ni mchezaji machachari na ana hatari. Watanzania siku zote tumeshazoea mpaka mtu afunge ndio tumsupport, mpaka mtu afunge ndio tumpe maua yake. Kwa hiyo mimi Kinyago namkingia kifua Joshua Mutale, mchezaji mzuri na bado yuko sana na atafanya makubwa Simba bila shaka. Atafanya makubwa.
Tayari mshaingiza chuma kipya Elia Mpanzu. Watu wana hofu labda sijakuwa Mpanzu na anakwenda kucheza ile nafasi yake, ama Mpanzu anakuja kwa shughuli zake nyingine na Mutale anaendelea kubonda kama kawaida. Niambie kuhusu Elia Mpanzu.
Mimi naona Mpanzu yupo na kama kawaida, mimi kwa pendekezo langu, sababu tuna magolikipa wengi, Ayubu tu wangemwacha.
Ayubu Lakred apishe ili Mpanzu aingie.
Bila shaka Ayubu Lakred atupishe kwa sababu tuna magolikipa wengi.
Naye Kamara, Aishi Manula, Ali Salum, Abeli, Feruzi, na hiyo inakuwa magolikipa sita, hiyo isikuwa kitu cha kawaida. Kwa hiyo wewe unafikiri ili Mpanzu aingie kwa nafasi inabidi Simba uongozi wachane na
Tuna magolikipa wengi na wote wazuri, tumpishe, tutamwacha Ayubu kusudi Aishi Manula aende kurudi kwenye Simba. Na maana kutakuwa kuna wachezaji kama magolikipa kama wawili watatu wakubwa wazuri. Aishi Manula, Kamara, Aishi Manula na bwana Ali Salim. Na hao wengine wote kwa ujumla wote wazuri. Tukimwacha Ayubu akacheza nani safi kabisa, Simba tutafika mbali. Mimi naamini hilo, naliona. Ila kumwacha Joshua Mutale itakuwa changamoto. Tutaanza kuulizana baadaye. Anatoka anaenda kwenye klabu nyingine anaenda kukiwasha, tunaanza kusema, "Eh, jamani viongozi mmefanyaje?" Kwa hiyo wasiteleze viongozi. Kama kumwacha anaweza kumwacha Ayubu kwa sababu alikuwa ameumia na amerudi, japo hatujajua amerudi vipi, lakini naamini hilo. Viongozi wao ndo wanajua, lakini wakimwacha Ayubu itapendeza zaidi. Joshua Mutale mtu.
Matokeo ya tarehe 19, mfano usinihukumu kwa maneno yangu, mfano Simba anapoteza, atakuwa amepoteza na ubingwa msimu huu.
Siwezi, hapana, hawezi, bado mapema sana, hawezi kupoteza ubingwa. Sidhani, sina asilimia ni 100 kwamba Yanga anaweza akacheza michezo yote. Yeye nani? Hapana.
Kwa hiyo hata kama mtapoteza Jumamosi, bado ndoto za ubingwa zitakuwa hai.
Zipo hai kabisa kwa sababu tunaweza tukarudiana na Yanga na Yanga anaweza cheza na wengine na wapo sasa. Mimi nasema ligi ya safari hii nawapongeza watu wamesajili, watu wamewekeza kwenye ligi. Kwa hiyo bila shaka tutafanya vizuri na tutachukua ubingwa bila shaka, no doubt. Na kwenye shirikisho tutafanya vizuri kabisa.
Je, lingine unaona mkiifunga Yanga inaweza kuwa ndo mwanzo wa Gamondi kufukuzwa?
Hilo nalo linawezekana. Kwa football ya ligi ya nchi yetu inawezekana. Tena tukimfunga goli za kutosha anafukuzwa. Anafukuzwa kabisa. Sisi tunajua mpira wetu wa kwetu kivitu vyetu. Anafukuzwa.
Tano zinarudi.
Hata kama sio tano, lakini ipo siku tutazidisha zaidi ya hizo. Na sisi hata tukifunga 10 hatuwezi kuweka bango, hatuwezi kutembea tumeandika kwenye mashati bana sijui ngapi ngapi, hapana. Hata tukifunga ngapi hatuwezi kutuweka mabango sisi. Sisi ni wazoefu kwenye mambo ya kufunga watu, tushafunga watu wengi. Tushafunga watu au Yanga tushafunga 6, lakini hatujatangaza hata kwa jirani kwa bwana Yanga tumewafunga 6, hapana. Ila wao tu vielele vyao Na kuto yani wao wanaona kao kama ndondokela kushinda hizo goli. Sisi tunatamba tu, sisi hata tukiwafunga mbili hizo zinatosha. Na ameni na tarehe 19 wanafungika bila shida, na wakifungwa wana Simba wote kwa jumla siku hiyo hatutalala, tutakesha hadi asubuhi. Na kesho yake tutaamka saa 4 saa 5 tutakunywa supu na tutaendelea kutamba siku yoyote. Kama kazi tutaingia, tuanzie kwa mfano Jumatatu na Jumaa, sababu si Jumamosi kazi sisi kazi tutaanza Jumanne. Kuanzia Jumanne tutoka kila mtu hapo ruksa akafanya kazi anayotaka.
Shukrani sana kwa mazungumzo.
Asante sana.
Bwana, klabu ya Simba ndo atakuwa nyumbani, mchezo ambao utapigwa tarehe 19 katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao una hadhi ya nyota 5 barani Afrika. Ukizungumza dabi bora 5 barani Afrika, hautoiacha kuitaja dabi ya Simba na Yanga. Ukienda nchini Misri, dabi kubwa zaidi ni dabi ya National Al Ahly dhidi ya Zamalek, dabi ambayo inasemwa ndo dabi yenye msisimko na muhaho mkubwa zaidi barani Afrika. Lakini ukienda nchini Morocco, katika ile eneo la Morocco, dabi kubwa ni Wydad ya Casablanca dhidi ya Raja Casablanca. Hizi zote zinatoka katika mji wa Casablanca. Hii ni dabi nyingine ambayo inasemwa ni dabi ya kutikisa zaidi barani Afrika. Lakini ukishuka mpaka kwenye nchi ya Afrika Kusini, kuna dabi nyingine bora inaitwa dabi ya Soweto. Dabi hii inahusisha klabu ya Kaizer Chiefs dhidi ya Orlando Pirates, dabi nyingine bora zaidi barani Afrika. Lakini ukitoka kusini mwa Afrika unakuja mpaka mashariki ya Afrika, Dar es Salaam, Kariakoo, kwenye kitovu cha biashara kuna majabali mawili waite Simba Sports Club na Yanga Sports Club. Hii nayo ni dabi ya 4 kwa ubora, hamasa, msisimko, mvuto barani Afrika. Lakini ukienda Algeria ipo dabi, ukienda Tunisi kuna Esperance de Tunis, nao pia kuna dabi nyingine bora katika nchi ya Tunisia. Hivyo ukaa ukijua tarehe 19 ni mtoko wa soka, Simba dhidi ya Yanga. Lakini sio hivyo tu, tarehe 19 ni Ateba dhidi ya Bacca. Lakini sio hivyo tu, tarehe 19 ni Diarra dhidi ya Camara. Lakini sio hivyo tu, tarehe 19 tunaona kuna dabi nyingine ya namba 17 Clatous Chota Chama dhidi ya Debora Fernandes Mavambo. Hao wote wanavaa jezi nambari 17. Unataka kujua dabi ya mwisho ni nini? Dabi ya mwisho ni ya Miguel Gamondi dhidi ya Fadlu Davids. Hawa ni makocha. Nikunogeshe tena, dabi ya mwisho inamhusisha Ahmed Ali, msemaji wa klabu ya Simba, dhidi ya Ali Kamwe, msemaji wa klabu ya Yanga. Hayo ni machache kati ya mengi. Baki na sisi tukulishe yale yote mazuri kuelekea dabi ya Kariakoo, Simba mwenyeji dhidi ya Yanga tarehe 19 saa 11 jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Kutoka maeneo haya kujidai, ni Taisike Fred the Eli Capitano, acha nongwa.